Makofi mengi sana na vigelegele. Makofi na vigelegele. Morogoro oye! Morogoro oye! Viwanda oye! Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari amesha wasili katika eneo hili la kiwanda cha MW Rice Millers Limited. Makofi mengi na vigelegele tena. Naam, ameshafika, anawasalimiana na viongozi. Naam, anawapungia. Makofi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Morogoro oye! Viwanda oye! Haya, asante sana Mheshimiwa Rais, karibu uketi na wananchi tunaweza tukakaa sasa. Naomba utulivu, naomba utulivu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, hapa ni eneo la kiwanda cha MW Rice Millers Limited, kiwanda ambacho hivi punde umetoka kukizindua. Kabla ya kuendelea na itifaki nyingine, Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako tuwakaribishe viongozi wa dini ili waweze kutuongoza katika dua na sala. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mwakilishi wa Shehe wa mkoa wa Morogoro, Shehe Musa Bolingo, atuongoze kwa dua kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Shehe, karibu kwa dua, lakini dua iwe fupi. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa Allah al-Azim al-Halim. La ilaha illa Allah Rabbul Arshil Azim. La ilaha illa Allah Rabbus samawati wa Rabbul ardi wa Rabbul Arshil Karim. Ilahi wa ilahana wa ilahi kulli shay'in. Ewe Mwenyezi Mungu, muumba wa viumbe wote katika dunia hii, tumekutanika ndani ya muda huu na saa hii kwa ajili ya ufunguzi wa kiwanda. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umjalie nguvu na uwezo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, umpe afya iliyokuwa njema na uwezo wa kusimamia maendeleo ya taifa hili. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ulijalie taifa hili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni taifa lenye amani. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala uendelee kusimamia amani ya nchi yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante kwa heshima na taadhima.
Baba mbinguni, hii ndiyo siku uliyoifanya we mwenyewe. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameanza ziara tangu jana katika mkoa wetu. Tunaomba endelee kubariki ziara yake kapate kuleta neema na baraka kwa mkoa huu. Bariki kila mahali anapokanyaga, ukamtangulie, ukamuongoze. Jana tuliomba uso wako uende pamoja naye katika kuitenda kazi katika taifa letu. Sasa tunapoanza hapa na kuelekea mahali pengine, tunakusihi uanze nasi na pia umalize nasi, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Joseph John Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, Mheshimiwa Mbunge wa Morogoro, wageni waalikwa, wafanyakazi wenzangu, mabibi na mabwana, karibuni sana. Mheshimiwa Rais, MW Rice Millers Limited ni kampuni binafsi iliyoanzishwa mwaka 2016, ilianza uzalishaji mwaka 2019. MW Rice Millers Limited ni kampuni inaongoza kuwa na uwepo mzuri wa biashara nchini Tanzania na ndani ya East Africa Mashariki katika ununuzi wa mpunga, usindikaji na uzalishaji wa mchele ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, MW Rice Millers Ni kiwanda kilichojengwa kwa gharama ya dola milioni 21. Ni kiwanda kikubwa zaidi cha kusaga na kukoboa mpunga nchini Tanzania na Afrika Mashariki, chenye uwezo wa kukoboa tani 288 kwa siku, ambao ni sawasawa na tani 105,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, kampuni inazalisha na kusambaza bidhaa zenye ubora wa kiwango kama zifuatazo: Korea Rice Premium ambayo hupakiwa katika uzito wa kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10, kilo 25 na kilo 50. Korea Rice Supreme ambayo ipo katika ujazo wa kilo 25 na kilo 50, na Korea Rice Super ambayo pia hupakiwa katika vifungashio vya kilo 25 na kilo 50. Bidhaa zetu zinapatikana Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa mazao 2020 kampuni ilipokea zaidi ya tani 65,000 za mpunga katika mikoa mbalimbali zenye thamani ya dola bilioni zenye thamani za shilingi bilioni 45 zilizolipwa moja kwa moja kwa wakulima katika maeneo mbalimbali nchini kama ifuatavyo: Morogoro, kampuni ya MW Rice Mill ilinunua mpunga katika maeneo ya Dutumi, Chita, Malinyi, Ifakara na Mang'ula. Katika mkoa wa Mbeya, kampuni inanunua mpunga Kyela, Mbarali, Kapunga, Igalako na Igurusi. Na pia mkoa wa Kanda za Ziwa, kampuni yetu inanunua mpunga katika maeneo ya Kahama, Igunga, Tabora, Shinyanga na Nzega. Kutoka katika vituo vyetu mbalimbali vya ununuzi wa maeneo haya. Mheshimiwa Rais, kampuni imetengeneza ajira za moja kwa moja kwa wafanyakazi 75 na kati ya hao kuna wataalamu 7 kutoka nje ya nchi mbalimbali, ajira zisizo rasmi 250 na zaidi ya wakulima pia tumetengeneza ajira katika maeneo mbalimbali ya ununuzi, pia zaidi ya wakulima 5,000 hasa katika maeneo ya vijiji ambavyo kampuni yetu inanunua mpunga kote nchini. Mheshimiwa Rais, tunatengeneza mazingira ambayo tunaweza kupata vipaji maalum katika kutengeneza viongozi wa baadaye wa kampuni. Mwaka 2019 tulipeleka wafanyakazi watatu China kwa ajili ya mafunzo ya kitaalamu. Tunategemea kuendeleza programu hiyo kwa miaka ijayo. Mheshimiwa Rais, ni lengo letu katika kampuni zetu za Wilmar kuwekeza katika uzalishaji wa bidhaa za kilimo kama alizeti na bidhaa mbalimbali. Kama vile Mheshimiwa Rais unavyosisitiza, tunategemea kuongeza uwezo wa kiwanda hiki na kujenga viwanda vingine Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunapenda kukushukuru kwa juhudi zako katika kujenga taifa letu na ushirikiano mkubwa tunaopata katika serikali yetu tukufu ya Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante.
Tuendelee kumpigia makofi mengi sana
Kunashukuru kwa hii visit ya leo, na kwa pande yetu kwa Wilmar kupo pamoja kujenga hizi industries ambayo wanafanya kazi pamoja na wakulima kujenge nchi pamoja. Asante.
watu, kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe ndo anayekikuza na kuendeleza. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako tupate salamu kutoka kwa Katibu Mkuu Viwanda na Biashara, Profesa Riziki Shemdoe. Karibu. Njoo utumie hii huku Mheshimiwa.
John Pombe Joseph Magufuli, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wote mliopo meza kuu, habarini za asubuhi. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana kwenye kiwanda hiki cha kutayarisha mchele. Mheshimiwa Rais, leo hii umepata nafasi ya kutembelea na kufungua ama kuzindua viwanda vitatu. Kiwanda cha kwanza ni kile cha asubuhi ambacho umefanya kazi kubwa ya kutuzindulia kiwanda kile cha Ngozi. Lakini Mheshimiwa Rais, pia hapa unaona kabisa jinsi gani shughuli za wakulima wanaolima mpunga wamepata mahali ambapo wanaweza kuuza mpunga wao ambao unaweza kuwasaidia wao kupata fedha, lakini na sisi kuweza kupata product ambayo itauzwa ndani ya nchi, lakini ulivyoiona inafaa pia kuuza nchi za nje. Kwa Mheshimiwa Rais, tunategemea pia kwamba baada ya hapa utapata nafasi nyingine ya kwenda kutuzindulia kiwanda kingine. Mheshimiwa Rais, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tuna kazi moja kubwa ya kufacilitate, kuhakikisha kwamba Tunafungua viwanda vingi zaidi. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoona kule tunapata ajira karibia 1000, lakini hapa pia kuna ajira ambazo zitakuwa zaidi ya ajira 1000. Hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais ulikuwa ukisemea sana, nasi tunashukuru kwamba wawekezaji hawa wanajitokeza, na sisi kama wizara, kama ulivyotuagiza, tutaendelea sana sana kutimiza malengo yako ya kuhakikisha kwamba tuna viwanda vingi nchini. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na nikukaribishe tena hapa Morogoro kwa mara nyingine ili uweze kutuzindulia viwanda vyetu hivi. Asante sana.
Asante, tumpigie makofi mengi Katibu Mkuu Viwanda na Biashara Profesa Shemdoe. Mheshimiwa Rais, wawekezaji kutoka nje.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mawaziri tuliopo, naibu waziri, mkuu wa mkoa, viongozi wa dini, mbunge mwenzangu wa Morogoro na wawekezaji wa kiwanda hiki, ndugu Claudio Gerard ambaye ameniambia baba yake alifika hapa mwaka 1988. Mheshimiwa Rais, kwanza nami nichukue fursa hii fupi kukushukuru sana kwa uliyosema kwenye ufunguzi wa kiwanda cha ngozi. Mungu amekujalia jambo kubwa ambalo alimjalia Benyamini. Benyamini alipewa kazi ya kukamilisha yale yote ambayo Mungu alimwambia Musa ayafanye, hayakukamilika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na ndoto kubwa za nchi hii, na katika mkutano wa halmashauri kuu ya tano mwaka 1974 alitangaza mpango wa miaka 20 wa ujenzi wa viwanda Tanzania ambao ulikuwa unaanza mwaka 1975 mpaka mwaka 1995. Mwalimu alipanga miaka 20 ya kujenga viwanda katika nchi hii, na mji ambao aliutenga ujenge viwanda vikubwa kwa ajili ya kupeleka bidhaa kuuza nje kupitia bandari ya Tanga na Dar es Salaam, na kwa matumizi ya hapa ni Morogoro. Na Mwalimu kila mkoa aliupangia viwanda: Tanga, Nondo na mbolea, Kilimanjaro mashine, viberiti na plywood, Dar es Salaam viwanda vya nguo, Urafiki, Kiltex, Sungura Textile, Pwani viwanda vya kuunganisha magari, Scania Kibaha, matrekta ya Valmet Kibaha, Land Rover Mbagala. Viwanda vyote hivyo. Mbeya kiwanda cha nguo, kiwanda cha simenti, kiwanda cha vifaa vya kilimo. Mwanza kiwanda cha nguo, kiwanda cha mafuta. Musoma kiwanda cha nguo, kiwanda cha maziwa. Dodoma viwanda vya vifaa vya ujenzi. Mtwara viwanda vya kubangua korosho. Katikati yalipita yaliyopita, wewe umeyasimamia yarudi tena. Baraka za Mungu ziwe nawe huko aliko. Naamini kabisa anazidi kumshukuru Mungu kwa uongozi wako. Na sisi wa mkoa wa Morogoro, mkoa huu ni mkoa wa kimkakati namba 1. Maji mengi, mvua nyingi, na Mheshimiwa Rais kwa upendeleo usio wa kawaida, miundombinu mingi. Reli ya standard gauge inapita hapa, na itakapofufuliwa reli ya Kilosa Mikumi Kidatu na baadaye tukaenda Mlimba, tutaunganisha reli ya standard gauge, reli ya sasa na reli ya Tazara. Yote yako mkoa wa Morogoro. Watu wa Morogoro, sisi viongozi wenu na nyinyi, tutambue dhamana kubwa ambayo Mungu na taifa hili limetupa la mkoa huu kuwa ni mkoa wa kimkakati wa kuibadili nchi hii, nayo ni kilimo, mifugo na viwanda. Hatuna sababu yoyote ya kuzembea. Nafasi ndio hii, kiongozi ndio huyu.
Tusipotumia nafasi hii tena, sisi wana Morogoro, hakika majuto yatakuwa yetu. Tulime kwa bidii, viwanda vipo, punga, alizeti, miwa, na tumeona wenyewe Mheshimiwa Rais ana mapenzi makubwa na mahali popote ambapo watu wanafanya kazi kwa bidii. Nimsema kweli, na wakati mwingine ukweli unaouma, lakini ni muhimu tuambiane wana Morogoro, wilaya zote za Morogoro, hakuna wilaya ambayo hatuwezi kufanya kitu. Tukiweka azma Morogoro kulima alizeti tu, tunaweza kuvuna alizeti, Mheshimiwa Rais, hapa mara mbili mpaka mara tatu kwa mwaka. Tuna skimu ya mpunga kule Mvumi Kilosa, ina uwezo wa kuvuna mpunga mara 4 kwa mwaka, lakini tunavuna mara moja, mara mbili, na baada ya hapo tuko barabarani. Hizi skimu zote za kilimo hapa za umwagiliaji, tukiweza kuvuna mara 4 mpunga kwa mwaka, kiwanda hiki kitafanya kazi yake kwa kapasiti yote. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Naendelea kutusukuma, endelea kutuhimiza, na sisi tubebe wajibu wetu wa kubadili nchi hii, lakini kubadili maisha ya Watanzania wa kawaida ambao baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitaka mpate kazi, kwa sababu unapokuwa na kazi unapata heshima. Heshima iko katika kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na sisi wabunge wa Morogoro tutaitana na kushikamana ndani ya mkoa wetu ili sasa tuhakikishe viwanda hivi vinavyojengwa vinapata malighafi ya kutosha. Magufuli oye! Morogoro oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, makofi mengi kwa waziri wa mambo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Waheshimiwa mawaziri, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, viongozi wote tuliokusanyika hapa na hasa wakurugenzi ambao ni wawekezaji katika kiwanda hiki cha kuchakata mazao ya kilimo hasa mchele hapa Morogoro, habarini za mchana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa upendo wako, kwanza kutusimamia sisi Wizara ya Viwanda ili tuweze kuhamasisha uwekezaji mkubwa katika viwanda kama ambavyo azma yako ya kuwa na uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Rais, najua tumekuwa katika kiwanda kile cha ngozi ambacho pia umetuzindulia, lakini sasa tuko hapa kuzindua kiwanda cha kuchakata mchele, mpunga. Lakini pia Mheshimiwa Rais umetuelekeza kuhamasisha uwekezaji na ujenzi wa viwanda vingi zaidi ambavyo vinatumia malighafi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, sisi kama wizara tunachukua maelekezo yako, lakini pia kwa sasa tunahusisha sera na mipango na mikakati ambayo inaelekeza kuendeleza sekta ya viwanda. Mheshimiwa Rais, uwekezaji wa kiwanda hiki cha Muza Wilmar katika mkoa wa Morogoro ni faraja kubwa kwa wakulima si wa Morogoro tu, lakini na mikoa ya jirani ambao wanapata sasa uhakika wa kuwa na masoko ya mazao ya kilimo na hasa mpunga. Mheshimiwa Rais, sisi kama wizara tunaendelea kuhamasisha pia uwekezaji katika viwanda vingine vidogo ambavyo navyo vitakuwa vinachakata kwa namna fulani mazao mbalimbali, lakini kuingia mikataba na wakulima ambao wataweza kulima kwa kujihakikishia soko la kuuza mazao yao. Kumekuwa na changamoto la soko la mazao ya kilimo katika maeneo mengi, na sisi kama Wizara ya Viwanda tumeamua sasa kuhamasisha uwekezaji katika kanda zote. Wakulima wengi sana wanapoteza mazao yao kwa maana ya post harvest losses baada ya kukosa masoko ya kuuza mazao yao. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki ni faraja kwa Watanzania wengi, lakini pia na sisi tunahamasisha sisi kama Watanzania tuendelee kwanza kwa bidii kuwekeza katika uzalishaji wa mazao ya kilimo ikiwemo mpunga, wa malighafi. Pili, Mheshimiwa Rais, viwango ambavyo vitapelekea hawa wawekezaji wa viwanda. Mheshimiwa Rais, najua bado tunaendelea na ziara nyingine kufungua kiwanda kingine, basi nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais kukaribisha wewe kuongea na wana Morogoro na hasa kuhamasisha na kutuelekeza.
Waheshimiwa wananchi, hamjambo? Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kiwanda hiki cha MW Rice Processing au Rice nini? Rice Miller. Viongozi wengine mlioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mstahiki Meya, viongozi wa chama changu cha Mapinduzi, mkurugenzi, wakurugenzi wa taasisi mbalimbali ikiwepo taasisi ya kilimo, ndugu wananchi wote mlioko hapa, kwanza napenda nitumie nafasi ya leo tena kama nilivyoanza jana kuwashukuru sana ndugu zangu wana Morogoro kwa kunipa kura nyingi sana, asanteni sana. Lakini nawashukuru sana tena kwa kura nyingine nyingi mlizompa Mheshimiwa Aboud kuwa mbunge wa hapa Morogoro, pamoja na kura nyingi mlizowapa waheshimiwa madiwani wa chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nataka nirudie niliyoyasema jana, tutajitahidi sana tusiwaangushe ili tuweze kutekeleza haya yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wana Morogoro, ni dhahiri kwamba kilimo na viwanda ni sekta zinazotegemeana sana. Viwanda vinategemea mazao ya kilimo kama malighafi, lakini pia kilimo kinategemea viwanda kama soko la mazao, lakini pia kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao ili yapate bei nzuri. Na kwa nchi yetu ambayo zaidi ya 70% hadi 75% ya wananchi wake ni wakulima, viwanda ndiyo silaha pekee ya kuleta mageuzi na kuboresha maisha ya Watanzania walio wengi. Kama mnavyofahamu, Tanzania ni mzalishaji mkubwa wa mazao ya nafaka, hususan mpunga na mahindi. Hata hivyo, mazao haya hayajawanufaisha sana wananchi kutokana na kushindwa kuyasindika na kuyafungasha vizuri kwa ajili ya masoko ya ndani na masoko ya nje. Huwa inasikitisha sana kuona Watanzania tunasafirisha nje mpunga badala ya kupeleka mchele uliofungashwa. Vile vile huwa inashangaza sana kuona Watanzania tunauza nje nchi yetu, tunauza mahindi badala ya unga uliofungashwa vizuri. Kinachonishangaza ni kwamba teknolojia ya kusindika na kufungasha mazao haya ni rahisi kabisa. Lazima Wizara ya Viwanda ipo na Wizara ya Kilimo ipo, ila hakuna mipango wala mkakati mahususi ya kuendeleza teknolojia rahisi za usindikaji mazao. Hapa ni lazima tujiulize maswali magumu. Kwa nini tusafirishe nje mahindi ili majirani zetu wakatengeneze unga na pumba kwa ajili ya mifugo na kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wao badala ya kuwauzia unga na pumba na kutengeneza ajira kwa watu wetu? Wizara lazima ijipange vizuri. Ndiyo sababu ninampongeza sana mwekezaji huyu kwa kujenga kiwanda hiki kwa gharama ya dola za Marekani milioni 20 sawa na zaidi ya bilioni 40. Nimearifiwa kiwanda hiki ni kikubwa kuliko vyote nchini, kikiwa na uwezo wa kukoboa tani metric 288 za mpunga kwa siku. Hongera sana mwekezaji. Vile vile Nimeambiwa kimetoa ajira ya watu 75 ambao ni wa moja kwa moja, lakini wale watakaokuwa wanafaidika na ajira hii ni wengi zaidi. Na ndio maana mmeona katika maelezo wananunua mpunga Morogoro, wananunua Shinyanga, wananunua Kahama, wananunua Simiyu na maeneo mengine. Hiyo ni indirect ajira ambayo imetengenezwa huko kwa wakulima. Asanteni sana ninyi wawekezaji. Niwaombe ndugu zangu wawekezaji, Tanzania ni mahali pazuri pa kuwekeza. Nimeona kiwanda hiki, nimeona product, nimefurahi. Na kwa kweli naondoka Morogoro. Rafiki yangu mbunge Aboud, na bahati nzuri yupo hapa, ni mwekezaji mzuri wa mabasi hapa Morogoro. Lakini kwenye miaka ya 96 kwenye viwanda hivi vilivyojengwa na Nyerere, na Nyerere apumzike kwa amani huko, alipewa viwanda viwili. Kimoja ni cha Maproc na kingine ni Canvas. Baada ya kutangazwa akaonekana yeye anaweza akaviendesha, na serikali kwenye mwaka 96 ikampa viwanda hivyo vikubwa. Kiwanda cha Moproc ndicho kilikuwa kiwanda kikubwa kinachotengeneza mafuta ambayo yako kwenye solid form. Mimi niliwahi kukitembelea kwa sababu mimi nimewahi kushiriki pia kwenye viwanda. Kilikuwa kinatengeneza mafuta ya maji maji, lakini na mafuta ambayo yako kwenye solid form, yako neutralized, yako deodorized na process zote na double refined. Tangu 96 kilijisukuma sukuma mpaka leo miaka 24 hakijatengeneza tena mafuta. Kiwanda cha Canvas ninyi mnafahamu, pamoja na nyumba zilizokuwa zimejengwa na Nyerere. Sasa unaweza ukajiuliza, miaka yote 24 kwa nini alikaa na hivi viwanda hata hakujirudisha? Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliko huko, machozi yake yanalilia kaburini, kwa sababu ajira za watu wa Morogoro zimepotea. Vile viwanda vilikuwa vinatoa ajira kwa watu wa Morogoro, na bahati nzuri watu wa Morogoro ni wapiga kura wake, ndio waliompigia kura. Kwa hiyo ajira ya Moproc ikapotea, ajira ya Canvas ikapotea, watu wakakosa ajira, wengine wakachanganyikiwa, ndoa zikavunjika, wapo wengine waliokufa, yeye akawa anawabeba kwenye mabasi kwenda kuwazika. Morogoro wewe. Sasa unaweza ukajiuliza ni kipi kizuri, kuwabeba waliokufa kwenda kuzika au kutoa ajira kwa hao walio wazima watengeneze pesa? Sasa hili tukutaka kuja kulizungumza wakati wa kampeni, kwa sababu ninajua ni mwanachama mzuri wa CCM, lakini kwenye hili la viwanda siwezi nikampongeza. Ni lazima niwe mkweli na ni lazima niseme ukweli. Na katika kitu ambacho kinaniuma mimi kama Mtanzania wa kawaida, mtoto wa maskini kule vijijini, ni jinsi Tanzania tulivyoingia kwenye mkenge wa kubinafsisha viwanda vyetu. Ile ni dhambi kubwa. Nimeenda Mtwara, nimekuta viwanda vilivyokuwa vimejengwa na baba wa taifa vya korosho havipo. Imefikia Tanzania sasa kuwa tunasafirisha korosho ghafi badala ya kuziprocess ili tutengeneze ajira, tupate korosho na tupate hata waste product kwa ajili ya shughuli nyingine. Ukishasafirisha malighafi nje ya nchi, ujue umesafirisha ajira na umesafirisha pesa. Na duniani kote kila nchi inapigania watu wake kupata ajira. Sisi kwenye ilani ya uchaguzi tumepanga Katika mwaka huu mitano inayokuja tutengeneze ajira milioni 5, milioni 8, samahani, milioni 8. Sasa huwezi ukatengeneza ajira milioni 8 bila kuwa na viwanda. Huwezi, itakuwa ni ndoto. Na Nyerere haya aliyaona. Mheshimiwa Kabudi amezungumza hapa. Viko wapi hivyo viwanda ambavyo vilianzishwa na baba wa taifa? Matex, Mutex, Sungura Textile, viwanda vya zana za kilimo, viwanda vya nyama. Tanganyika Packers tulikuwa tunasafirisha nyama mpaka Ulaya, na tunaongoza kwa kuwa na mifugo mingi. Sisi ni wa pili baada ya Ethiopia. Ng'ombe zaidi ya milioni 34, mbuzi zaidi ya milioni 21. Hata hapa ninyi ni wafugaji. Ngozi zetu zote tulikuwa watu, ngozi zikibaki za wanyama zinaoza, wakati ngozi ni mali. Tanzania tunaingia kwenye taifa la kuagiza viatu kutoka nje. Viatu vingine vimetengenezwa kwa magamba ya miti, wakati tuna ng'ombe tunaongoza. Tanzania tunakuwa ni watu wa kuagiza mitumba. Tunalima pamba, tunasafirisha pamba ghafi. Wale wanatutengenezea nguo wanazivaa, sisi tunaletewa mitumba na bado tunashangilia. Ni lazima niliseme hili kwa sababu linauma, na nisipolisema nitakuwa siwatendei haki ndugu zangu wa Tanzania. Na ndio maana nampongeza sana hawa wawekezaji. Wameamua kujenga hapa, wametengeneza ajira za watu 75 hapa, wametengeneza ajira za wakulima. Nchi yetu 70% mpaka 75% ni ya wakulima na wafugaji na wavuvi. Hawa wameamua kuwasaidia hawa wakulima, na ndiyo maana ninawapongeza, lakini Aboud simpongezi. Jana nilimpongeza, leo kwenye swala hili la viwanda hapana. Nitafanya dhambi kubwa nikimpongeza, kwa sababu nitakuwa mnafiki na itabidi niende kwa maaskofu na mapadri nikatubu, nikapiga magoti. Nimempongeza mtu ambaye ni tofauti na dhamira ya moyo wangu. Miaka 24 viwanda vimekaa, vingine vilikuwa vinafugiwa mbuzi mle. Hata askofu hapo wa KKKT mpeni akiendeshe, ili na yeye asikae kama Aboud kwa miaka yote bila kukiendeleza. Tunahitaji ajira. Ukishampa mtu, hata kama umempa bure, utatengeneza ajira za watu wa Morogoro na serikali ita collect revenue. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoililia. Ndani ya watendaji wangu ndani ya serikali waache ukiritimba. Wanazungumza mno, hawatoi majibu. Mimi nataka majibu ndani ya mkoa. Mimi mtoe solution. Inawezekana yuko mwekezaji atakayefanya kazi kuliko Aboud ambaye ametoka hapa. Msimwangalie sura, hata awe mbaya kama mimi, mpeni. Ninachotaka viwanda vyetu vifanye kazi. Tumechelewa ndugu zangu wa Tanzania, ninawaeleza ukweli na mimi lazima niseme ukweli. Tumebembelezana mno kwa kuogopana sura. Vipo baadhi ya viwanda vingine vimechukuliwa na wana CCM wakificha majina yao kule. Wizara ya Viwanda, nyang'anyeni. Kwenye mambo ya uchumi hakuna cha CCM, hakuna cha Chadema, ni uchumi. Hakuna cha siasa hapa. Kwa hiyo naibu waziri uko hapa, makatibu wakuu Profesa Mdoyo upo, Na watendaji wengine, waziri wa TAMISEMI upo, waziri wa mambo ya nje upo, na watendaji wengine wanaonisikiliza. Ndani ya serikali tuache ukiritimba. Hawa watu wanaojitokeza kufanya kazi kama hawa ndio tuwape sapoti ya nguvu. Hata akitaka kujenga kiwanda kingine apewe ndani ya siku 2-3 aanze kujenga. Tuangalie matokeo mapana yanayokuja badala ya kuangalia ukiritimba tulionao. Tukifanya hivyo nchi yetu itaendelea sana. Kwa hiyo nimefurahi na ndio maana nimekuja hapa kuwapongeza sana hawa wawekezaji walioanzisha kiwanda hiki cha kukoboa. Endeleeni. You have all the support of the government of Tanzania. Tunapenda wawekezaji na nimeziona product ni nzuri. Endeleeni. Na niwaombe ndugu zangu wakulima na wananchi wa hapa Morogoro, tuzalishe sasa mazao mengi, kwa sababu mahali pa biashara pa kuuza mazao yetu papo. Lakini nimuombe mwekezaji, nimejua product zao zinaitwa Kolie, Kolie, Kolie. Nilifikiri labda itaitwa Morie kwa sababu kuna Morogoro, au Tanzie kwa sababu kuna Tanzania. Inawezekana wanatumia Kolie kwa sababu ya market, kwamba neno Kolie wameshalitengeneza, imeshakuwa brand yao. Niwaombe waangalie pia kutengeneza brand nyingine yenye jina linalohusu Tanzania, kwa sababu Tanzania tumekuwa tukizalisha vitu vingi. Maparachichi yanatoka Iringa, lakini yanaandikwa nembo ya nchi nyingine. Hatutangazi nchi yetu. Inatengenezwa nyama kutoka hapa inapelekwa nje, haiweki nembo ya Kitanzania. Sasa kwa sababu mchele huu umelimwa na Watanzania, pamoja na kwamba siwazuii kuendelea na nembo yenu ya Korea, lakini pawe na brandi nyingine inayotangaza Tanzania, kama ni Tanzie au Mororie au majina ya Kikaguru ya mpunga unaitwaje? Angalau jina linaendana endana na hapa au linaendana endana na Utanzania. Ile itakuwa ni njia mojawapo ya kuitangaza nchi yetu. Ninafahamu mimi kuna mafuta yalikuwa yanatengenezwa ya Korea yanatoka Korea. Wao walitengeneza hiyo nembo, na sisi tuwe na nembo ya Utanzania. Na hiki mimi nitakiona ni muhimu zaidi, kwa sababu kitakuwa kinajenga uzalendo wa Kitanzania kweli. Mambo mengine is excellent, sijawazuia. Unajua ni lazima tujivunie uzalendo wetu. Na mimi ninachowaambia, Morogoro pana historia ya pekee katika nchi hii sana. Historia ya Morogoro ni ya miaka mingi, mamia ya miaka. Ukisoma hata historia ya Chifu Kingalu inaanza miaka ya 1000 na kitu huko, mpaka alienda kupigana kule Afrika Kusini na kadhalika. Wanamfahamu mpaka Malawi. Lakini inawezekana hapa tusimuelewe kwa sababu huyu jini wa 16, jini wa ngapi huko? Mji wa Morogoro umekuwa halmashauri tangu 1929, kabla ya mji wa Dar es Salaam. Morogoro ipo na wapiganaji wa Kiluguru walikuwa wanavaa majani, Kwenye majani, adui anapigwa, yeye anafikiri ni jani linatembea. Hiyo ndio historia. Na bahati mbaya nasisitiza sana swala la historia kufundishwa mashuleni. Nashangaa waziri wangu mpaka sasa hivi hajatoa statement, labda hajatoa statement akiwa sio waziri, ndipo ataelewa. Historia ya nchi yetu ni lazima tuizingatie, tuielewe. Utajua hata Wamasai wakoje, tabia zao. Waliobaki na historia wamebaki Wamasai. Ndio maana mshangaa hata baba askofu hapa amevaa suruali na kanzu, nilifikiri amevaa ile nguo za watani zangu, au anatembea vizuri, akihubiri hivi mambo yanakuwa mazuri. Tunadumisha mila. Morogoro wewe. Ndugu zangu, nimekuja hapa kufungua hili kiwanda hiki ambacho ni muhimu sana, faida yake ni kubwa sana. Ninawapongeza sana wana Morogoro sana, na leo nimepewa nafasi ya kufungua viwanda vitatu. Jengeni viwanda vingi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, endelea kujenga viwanda Morogoro vingi, lakini viwanda nataka katika kipindi changu, kaa tu baba, kwenye miaka yangu mitano nifungue viwanda mpaka nichanganyikiwe. Viwanda oye! Kwa hiyo wawekezaji nawapongeza sana sana sana, endeleeni hivi. Ninawashukuru tena wana Morogoro, ninawashukuru sana uongozi, nawashukuru sana viongozi wa dini, ninawashukuru wote kwa juhudi hizi ambazo zimeanza kuzaa matunda kwa kuwa na viwanda. Na sasa nina mfano mzuri. Hata mimi nikitaka kuja kununua mchele sasa nitakuja kununua hapa. Wanauza bei gani mfuko mmoja? Basi na mimi natoa hapa hapa. Mfuko mzima una kilo ngapi? Una kilo 50. Nalipa kabisa hapa ninunue kwa kuwaunga mkono hawa. Kwa hiyo toto ni shilingi ngapi? 90,000. Haya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sijadhulumu, ninanunua. Nataka niletee na risiti ili serikali ingie ndani. Nataka sasa nasubiri risiti yangu, kwa sababu ukilipa lazima upate nini? Risiti. Ili ile risiti percentage inaingia kwenye maendeleo ya nini? Ya serikali. Kiwanda cha MW oye! Kiwanda cha MW oye! Wawekezaji oye! Mungu vibariki viwanda hivi vyote. Mungu ibariki Morogoro. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi.